Kwa majina mimi naitwa Farid Kubanda, lakini wengi mnanifahamu kwa jina la FID-Q, jasiri, tajiri wa mashairi na flows aka Tori, yani the top of raps elite. Kimziki chap chap katika historia yangu ni kwamba mimi nilitambulishwa kwenye game na kibao changu kinaitwa Huyu na Yule, huyu na yule, yule faida yule bule, mmoja anaingia mmoja anatoka, huyu kazi anaililia yule kaichoka. Imeshikiana na Mr. Paul, ikawa hit, ikanibadilishia mtazamo, ikanitoa chini na kunifanya niwe mimi huyu wa leo. Kwa kunipa shows mbalimbali na vitu kama hivyo. Sasa tunapokuwa tunazungumzia shows ni kwamba hiyo experience ninayo tangu mwaka 2000 ya kufanya shows mbalimbali na vitu kama hivyo, na ninafahamika kwa wahudhuriaji wa matamasha kwamba pengine naweza kaa ndo mkali pekee wa masuala ya utumbuizaji au burudani hadhara. Niwafahamishe tu kwamba kutoka katika uvungu wa moyo wangu nimefurahi kupata hii nafasi ya kuheshimishwa kwa kupitia Bongo Flava Honors. Tarehe 2 ndio tarehe ya tukio. Mimi nimejipanga, nitawarudisha watu kuanzia katika albamu yangu ya kwanza ambayo ni Vina Mwanzo Kati na Mwisho, albamu yangu ya pili ambayo ni Propaganda, mpaka ya tatu ambayo ni Kitaolojia. Lakini habari njema nilizo nazo na albamu ya nne, kabla ya nne nina EP inaitwa Kitaa Rejects. Kwa kutoka kuna mangoma Kitaa Rejects pia ambayo nitayaonyesha hapa, kwa sababu hapa nimeambiwa kwamba nimepewa masaa 3 ya kufanya vitu vyangu. Shows kibao ambazo mnazijua kuhusiana na FID-Q za nusu saa, lisali moja, nimepewa masaa 3 na nina mpango wa kuyatumia ipasavyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna exclusives nyingi, itakuwepo mimi, itakuwepo na washikaji zangu ambao ni wasanii na wengine ambao sio wasanii, ili kuhakikisha tu kwamba mnapata experience ya tofauti. Nachotaka kuambia tu ni kitu kimoja, zimefanyika nyingi hizi, lakini hii itakuwa ya tofauti sana wa FID-Q and Friends. Kwa kutakuwa kuna baadhi ya watu ambao nimefanya nao. Unajua ukimfuatilia FID-Q unajua kabisa kwamba kuna wasanii fulani ambao huwa wanashirikiana nao kwa wingi, wale ambao ushajua kwamba huwa wanashirikiana nao kwa wingi, tarajia kuwaona katika hili jukwaa. Na unajua mimi tukio langu kama ninapata sound nzuri inakuwaje? Mnanifahamu shughuli yangu. Sasa safari hii tumepata na sound nzuri na jukwaa zuri. Sijui niwaambie kitu gani ili mjue kabisa kwamba hii itakuwa ya tofauti. Sawa kabisa. Game naona saizi bado iko katika mikono salama, vijana wanafanya vizuri. Ni jambo zuri. Kitu pekee ambacho naweza kufahamisha kuhusiana na kazi zangu ambazo zipo kwenye stock ni kwamba zinakuja kubadilisha game kwa ujumla tena. Bado nina nafasi kubwa tu ya kubadilisha game, bado na nafasi kubwa ya kuweza kuhamasisha vijana kuendelea kufanya hii kitu. Ndio maana nikasema hapo awali kwamba nitarudisha kuanzia albamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa Vina Mwanzo Kati na Mwisho, ya pili ambayo inaitwa Propaganda, na tatu ambayo inaitwa Kitaolojia, kwamba kuna uwezekano nikawaonjesha vilivyopo katika albamu ya 4 au kwenye EP yangu ambayo inaitwa Kitaa Rejects. Kumbuka albamu ya 4 sijataja jina kwa sababu maalum za kiofisi. Kwa hiyo kuna Kitaa Rejects ambayo ilikuwa inafuatia baada ya Kitaolojia ambayo ina mawe mengi sana.
Leo tuko hapa kwenye ukumbi wa The Cask, Kawe Beach. Shughuli iliyokuwa mezani ni Bongo Flava Honors ambayo wadau wanaoifuatilia wanaelewa mpaka sasa hivi ni kitu gani. Bongo Flava Honors ni jukwaa maalum tulilolianzisha miaka mitatu iliyopita kwa ajili ya moja, kuwaheshimisha na kutambua mchango wa wakongwe waliochonga njia kwenye mziki huu wa Bongo Flava na utamaduni wake. Na msanii wetu ambaye tutakuwa naye katika season hii ni FID-Q, mkongwe kabisa. Hakuna mtu ambaye hajui mchango wa Farid Kubanda aka FID-Q kwenye uanzishwaji, ukuaji, hususan ukuaji na maendeleo ya mziki wa Bongo Flava na utamaduni wake. Ni katika wasanii wa kwanza kabisa waliokuwa hit nationally, lakini ni katika wasanii wa kwanza kabisa kutoa mziki wa Tanzania kimataifa kwa kupiga show sehemu mbalimbali Afrika na hususani Europe. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili kabisa kupanda kwenye hili jukwaa. Katalogi yake ni katika katalogi kubwa kabisa za standard ya msanii ambaye anatakiwa kupewa heshima ambayo anaenda kupewa FID-Q, na concert yake itakuwa hapa The Cask siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 5.